Mimi naitwa Kasamalo, by the way niko na Msabato. Inakuwaje?
Sio msabato, sabato kaka, nitakupiga.
Ah, Sabato.
Shwari.
Unapenda sana kuvaa makoti eh?
Sipendi sana, leo tu nimeamua kwa sababu nilikuwa sina nguo,
Hii ndio kwanza Chief Godlove.
Yeah, koti ya 200,000.
200,000 kweli?
200,000?
Pia kwa mamako.
Haki ya Mungu tena, haki ya mama Sabato, 200,000.
Okay.
200,000 ili koti.
Sawa, ukaribu wako na Chief Godlove uko vipi sasa hivi? Hatuko naye tena, ukirol naye.
Niko naye ni kaka. Pia sio kwamba siko naye, niko naye. Sema tu huoni najiposti naye. Lakini tuko naye, tuko vizuri. Muda wowote tunajiposti, tukiamua sisi ni maamuzi yetu pia ya.
Maisha unayonaje kwa sasa hivi? Ulivyo platform uliopata na nini TikTok, maisha unayonaje?
Maisha mazuri kama unavyoona. Tunavaa, tunakula, tunapata mademu kama wote. Kwa maisha yako vizuri.
Na hapo ulumia kwenye shingo.
Wapi?
Hapa hapa kwenye shingo.
Nilijikwaa.
Hebu geuzia shingo kwangu ili tuione vizuri.
Okay.
Ah ah. Rudi hivi. Kama hivi ni love bites eh?
Asio love bite. Hapa nilijikwaa.
Kivipi kwenye shingo?
Yaani nilikuwa napita kwenye mti. Kumbe ule mti una kamti fulani hivi kakanikwaruza. Yeah.
Noma sana. Upo karibu na Chief Godlove, tungetegemea kuona ni miongoni mwa watu ambao wako na mafanikio sana, magari manini. So behind yako, kwa nini hatukuoni ukiwa na mafanikio kama alikuwa nayo Chief Godlove?
Wewe uone mafanikio yangu?
Una gari?
Ninazo, ziko kichwani, sijaamua tu kuzitoa nizinunue. Ziko kichwani gari.
Kwamba hela hauna.
Na hela pia ninazo. Yaani sio kwamba kwani unaongelea mafanikio gani?
Ya kama Chief Godlove vile kakako Haji Salim.
Kwa kumbe mimi nikionekana sina mafanikio.
Unao lakini mafanikio ya magari manini.
Magari. Inshallah, tuseme inshallah, tusiongelee hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Aina ya content ambazo unakuwa unazifanya, sometimes wanawake huwa kama unapiga madongo fulani hivi madada zetu. Haikuletei shida kwa upande wa mahusiano, mademu kuona kama jamaa jao hivi?
Hapana, hainiletei shida kwa sababu vitu ninavyovisema pia ni vya ukweli. Na pia ni vya kufurahisha. Mimi kila siku nasema wadada wana vitu vingi sana vya kuongelea. Yaani ukimwangalia mdada ana content kubwa sana. Yaani mdada mmoja unaweza ukamuongelea mara hata 2000. Na pia haijawahi kuniletea shida kwa sababu pia kuna muda na waruka, kuna muda niko nao pamoja. Yaani mimi sieleweki. Nikinyonga nabadilika. Yes.
Sawa. Ya, niambie ni kwa namna gani ulipotoka na ulipo, unajiona kabisa kuna sehemu umefanikiwa katika maisha yako.
Nimefanikiwa kwa sababu sasa hivi siwezi kutembea bila kujificha. Mafanikio yangu makubwa ambayo huwa nayatamani kila siku kwamba kipita sehemu, Sabato yule pale, Sabato yule pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani, nafikiri sasa hivi kimekuja, sasa hivi nakiona mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni mafanikio yangu makubwa sana.
Bwana, ukitembea siku moja ujifiche.
Yaani kwamba sitaki kuonekana sehemu fulani. Lakini leo nayaishi hayo maisha. So ni kitu kizuri kwangu pia.
Okay, ni hatua. Pengine kuna mtu anaweza kajiuliza ukiwa karibu na Godlove vile ni mahusia gani huwa anakupa, uhusia gani namna ku succeed katika maisha yako?
Brother ananiambia niwe na nidhamu, pia nipambane sana. Nidhamu ndio ufunguo wa maisha. Ukiwa na nidhamu na ukifanya kazi kwa bidii, Mungu pia anaona. Lakini pia ananihusia sana, usiache kumuomba Mungu. Mungu ndio kila kitu. Maisha utayaona ni hivi. Yes.
Kuna watu wanamchukulia Godlove kama ni mtu ambaye anapata hela kupitia spiritual ways, Freemason, manini manini hayo. Ni kweli mtu wa design hiyo?
Tumuulize mwenyewe.
Wewe upo naye karibu, inawezekana ukawa unajua kwa kiasi fulani.
Hapana, mnachotakiwa kujua kwamba brother ni mpambanaji, anapambana kila kukicha. Anapata hela kutokana na upambanaji wake. Hayo mengine I don't know.
Pengine kuna watu wanasema anamiliki mgodi.
Ni hao hao wanaosema. Tuwaulize labda wanajua mgodi upi? Yes, waulize hao hao.
Lakini unavyomwona ni kweli anaweza kana anamiliki mgodi.
Narudia, brother ni mpambanaji, anapambana. Hela zake anazitafuta, kwa hiyo ni mpambanaji hivyo.
Ulipanda gari yake ile ya Maybach?
Ya, nishapanda tayari.
Unaionaje?
Gari nzuri. Gari nzuri, gari kali ambayo ukipanda unafurahia kwamba umepanda gari. Hujapanda chombo cha moto, umepanda gari.
Okay.
Yes.
Sawa. Bwana mimi nakushukuru, lakini nitakutafuta kwa sababu unaona mnatakiwa muingie ndani. Lakini by the way, kila la heri katika mapambano yako Msabato.
Thank you so much bro.